Naitwa Ahmad Mazige, mimi ni mjumbe katika semina iliyomalizika muda mfupi uliopita, na nafasi yangu katika uongozi wa dini ni katibu wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali wilaya ya Hanang, lakini pia ni katibu wa BAKWATA Baraza la Waislamu Tanzania tarafa ya Katesh. Kuhusiana na mafunzo, kwa kweli tumejifunza mada zaidi ya tatu na kimsingi tumenufaika kwa sababu tumepata uelewa juu ya namna ya kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na jamii inayotuzunguka katika kubaini viashiria vya magonjwa ambavyo vinaweza vikajitokeza kule mitaani kwetu, kwamba tumekumbushwa na tumeelekezwa kwamba tuvifanyie kazi kwa maana ya kuviripoti sehemu sahihi baada ya kutoa huduma ya kwanza ambayo inakuwa iko ndani ya uwezo wetu kama viongozi wa dini. Kwa upande wa maji safi tumesisitizwa pia tujitahidi kila wakati tuweze kutumia hizi water guard. Tumepewa vidonge vya kutibu maji hayo yawe safi na salama kwa ajili ya matumizi.
Naitwa Padre Leo Pantaleo Kirwai, ninatokea parokia ya Giting kama kiongozi wa dini katika kanisa Katoliki jimbo la Mbulu. Kwa kweli mafunzo haya yametusaidia sana sisi katika kuweza kukabiliana na tukio la majanga yaliyoweza kutufikia kutokana na mvua hii kubwa, hasa kwa ujumla nikitokea sehemu ile ya Gendabi ambako tuliathirika na mafuriko hayo. Tatusaidia sisi kama viongozi wa dini kuwaweka watu vizuri katika hasa matumizi na ujenzi wa vyoo bora ambavyo vitasaidia katika kukinga madhara ya pengine yatokanayo na magonjwa ya mlipuko, na vile vile utumiaji wa maji kwa kutibu maji kwa kutumia vidonge ambavyo tumegawiwa.
Kwa jina naitwa Salum Zuberi, nina kaimu kata ya Ganana, ni afisa mtendaji kata ya Ganana. Mafunzo haya kwa ujumla yatatusaidia sisi kama viongozi kuweza kucoordinate, kwamba una uwezo wa kuunganisha mamlaka tofauti, kwamba tumetengeneza muunganiko kati ya hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, watendaji na wenye viti wa vitongoji na watendaji wa kata ambao watakuwa na connection ya moja kwa moja wilayani mpaka taifa na wizarani. Kwa hiyo hii itasaidia kutengeneza linki ya pamoja, tunakuwa na uelewa wa pamoja juu ya masuala ya afya ya za msingi za watu na matukio mbalimbali ambayo yakitokea na namna ya kuyaripoti kwenye vyombo tofauti tofauti. Ule mnyororo wa kuripoti matukio tunakuwa tumeupata na tumeuelewa kwa pamoja, na ni vitu gani tuzitumie ili kutoa taarifa hizo. Mchango wa elimu ya afya unakuwa na faida kubwa kwa sababu sasa uelewa wa kwetu, hii ni semina yetu ya kwanza kuipata. Sasa mchango huu utasaidia kwa sisi kuripoti matukio mbalimbali yanayotokea ya afya kwenye ngazi tofauti tofauti, na tutakuwa tuna, kwa sababu ya kwamba tunaripoti matukio hayatakuwa yanakaa muda mrefu, kwamba tukio likitokea unajua ni namna gani nini kifanyike. Kwanza itatengeneza linki kati ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii na sisi viongozi. Na vile vile tatizo linapotokea, licha ya kulidhibiti lisisambae, lakini linasaidia kuwaleta wataalamu waweze kufanya tafiti ya lile tatizo na kuweza kuchukua hatua za haraka, ikiwa ni pamoja na kupata tiba, kuwapeleka kwenye vituo vya afya, kufanya tafiti za huo ugonjwa, chanzo chake ni nini na watu walioathirika wanakuwa ni wangapi pale.
Majina yangu ni Josephina Matemba, ni afisa elimu kata ya Dumbeta, lakini ni kaimu mtendaji wa kata ya Dumbeta. Kwenye aina za choo tumejifunza aina mbalimbali za choo, kuanzia vyoo ambavyo vitaweza vikawasaidia waathirika kupata vyoo hata vya muda ambavyo vitawasaidia kutokana na janga walilolipata kwa zile aina nne za choo. Lakini pia tumejifunza ni namna gani ya kutoa msaada wa kisaikolojia